Somo letu linaitwa nini? Ongea kwa sauti kubwa. Somo letu linaitwa nini? Tumle Pasaka wetu. Na andiko letu kuu la msingi ni kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 5 hadi mstari wa 11. Na hebu nikumbushe, tulijifunza kwamba neno Pasaka tafsiri yake ni nini? Maana yake ni nini? Kupita juu. Asante wewe unayenijibu, Mungu akubariki. Na maana nyingine kuvuka au kuhifadhi. Kwa lugha ya Kiebrania neno Pasaka inaitwa ni nini? Haya, sasa kuna watu wanaongea Kiingereza ndio Kiebrania na Kiebrania ndio Kiingereza. Kwa Kiebrania inaitwa ni nini Pasaka? Hicho ni Kiingereza. Pesa. Pesa ambayo inakuwa na H mbele, na kwa Kiyunani inaitwa Pascha. Kwa Kiyunani, sikuambia neno la Kiyunani la Pasaka ni Pascha, P A S C H A. Pascha. Haleluya. Na kama mnakumbuka tulisema Pasaka ya kwanza ilifanyika mwaka gani? 1400. Ukiishia pale umekosa. Kabla ya Kristo, hapo ndio umepatia. 1445 kabla ya Kristo. Hapo ndipo ambapo ilifanyika Pasaka ya kwanza. Na tukasema Pasaka ni kondoo aliyechinjwa. Hakuna Pasaka bila kondoo kuchinjwa. Niliwapeni andiko katika Kumbukumbu la Torati sura ya 16. Sasa niombe tulisome hili andiko tena kwa haraka. Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 2. Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 2. Nawe umchinje Pasaka umchinjie Pasaka Bwana. Naomba urudie maneno haya. Nawe umchinjie Pasaka Bwana Mungu wako katika kundi la kondoo na la ng'ombe, mahali atakapochagua Bwana apakalishe jina lake. Sema kwa sauti amen. Umchinjie Bwana nini? Pasaka. Kumbe hakuna Pasaka kama hakuna kuchinja. Katika kanuni ya Waisraeli, kila Pasaka ya kila mwaka ilikuwa lazima wachinje. Mstari wa 5 sura ile ile, mstari wa 5 anasema usimchinje Pasaka ndani ya malango yako yote akupayo Bwana. Usimchinje Pasaka. Kumbe Pasaka ni kondoo wa kuchinjwa. Kama unanielewa vizuri sema amina. Kama unanifuata vizuri sema amina. Na nikaeleza hivi, nisikilize vizuri, nafanya marudio kidogo kwa kukukumbusha ili tupige hatua mbele, kwamba Mungu pamoja na mapigo aliyoipiga Misri, bado Farao hakuwaruhusu Waisraeli waondoke kwenda kumwabudu Mungu wao, mpaka alipofika mahali Mungu akasema sasa hii ni fainali. Kila kaya ichukue mwana kondoo wa umri wa mwaka mmoja. Kama familia ni ndogo, wajiunge familia mbili na wachinje kondoo. Wakishachinja kondoo, damu itakayomwagika waikinge, alafu waipake kwenye miimo ya milango. Anasema maana malaika atakuja naye atakapoiona ile damu atapita juu. Hiyo ndio maana ya Pasaka. Haleluya.
Nasema haleluya. Kila nyumba ambayo haikuwa na damu ya mwana-kondoo iliangamizwa. Mzaliwa wake wa kwanza wa mwanadamu na wa mnyama alikufa. Mpaka nyumbani kwa Farao, mtoto wake wa kwanza alikufa. Kila mfugo aliyoufuga, mfugo ule wa kwanza ulikufa. Farao mwenyewe akanyosha mikono akasema, nimekubali, ondokeni. Kumbe Waisraeli kutolewa Misri pamoja na kukaa utumwani zaidi ya miaka 400, waliondoka kwa sababu kuna mwanakondoo aliyechinjwa. Mwanakondoo kwa damu yake Waisraeli wakawa huru. Piga kelele, sema amina, amina, amina. Katika maandiko yale tuliangalia mambo saba. Mnakumbuka eh? Tuliangalia mambo saba yaliyohusiana na mwana-kondoo wa Agano la Kale katika Pasaka ya kwanza iliyofanyika pale Misri mwaka wa 1445. Na tukaona yale mambo saba tafsiri yake ni nini kwetu katika mambo ya rohoni. Naogopa nisirudie tena, maana nikianza kurudia mambo saba nitashindwa kupiga hatua mbele. Tukipata muda tutarudia, lakini kwa sasa tupige hatua mbele, tuseme amen. Si mnakumbuka yale mambo saba eh? Okay, na tafsiri zake. Sasa miaka ilipita, nimejaribu kutafuta kwenye Biblia, Waisraeli walipotoka Misri walikaa jangwani miaka 40, hawakufanya Pasaka miaka yote 40. Hata hivyo wakafika, wakaingia, wakakabidhiwa nchi ya Kanaani, hawakufanya Pasaka. Wakasahau habari ya Pasaka kabisa. Pasaka ikawa ni kitu kilichosahaulika. Lakini kumbuka, Pasaka ilikuwa ni agizo la Bwana kwamba Waisraeli ikumbukeni. Ukisoma mambo ya Walawi sura 23, Mungu alikuwa amewaagiza Waisraeli, hakikisheni mnaishika Sabato ninyi na vizazi vyenu vyote. Tulisoma hayo maandiko kwamba Pasaka ilikuwa ni agizo la Mungu kwa vizazi vyote vya Waisraeli, tena ni amri ya milele. Kama unakumbuka hiyo, sema amina. Mungu alisema ni amri ya milele, lakini wao wakasahau. Miaka 100 ikapita hawajafanya sana Pasaka. Miaka 200, miaka 300, miaka 400, miaka 500, miaka 600. Si muda mrefu huo. Hata wale walioona Pasaka wenyewe walishakufa. Waliojua habari ya Pasaka walishakufa. Mwaka wa 640 akazaliwa mtu ambaye Mungu alimfanya kuwa mfalme. Huyu aliitwa jina lake Yosia mwana wa Amon. Yosia akazaliwa mwaka wa 640 kabla ya Kristo, na akiwa na umri wa miaka 8 tu, akiwa na umri wa miaka 8, samani, alizaliwa mwaka 648. Mwaka wa 648 ndipo alipozaliwa. Sasa miaka ilikuwa inarudi nyuma. Akiwa na umri wa miaka 8 tu, yani mwaka wa 640, akapewa kuwa mfalme wa Yuda. Mtoto wa miaka mingapi? 8. Mungu anapokuandaa anakutoa mbali sana. Na ndio maana hao watoto wetu, ukikaona katoto kanafanya kitu, jifunze kanafanya nini, kana kuonyesha jinsi alivyo. Kuna tutoto twingine unakuta anachukua gunzi tu au chupa la soda, anaanza kusema Yesu ni Bwana, Yesu ni nini. Usimfokee, kuna kitu anajitabiria hapo kwamba anakuja kuwa mtumishi wa Bwana. Hamjaona watoto wanacheza, wanapangana, ninyi kaeni hapa, mimi nitakuwa ndiye mchungaji wenu, alafu ninyi wanakwaya. Huyu anajitabiria kwamba huyu ni kiongozi, ndani yake ana roho ya uongozi. Haleluya, haleluya. Mwaka wa 640 Yosia mwana wa Amoni kaingia kwenye utawala, akawa mfalme wa Yuda. Sababu baba yake Amon amekufa, inabidi yeye ndiye ashike ufalme. Miaka 8 tu baadaye, ni kama mwaka wa 634, 32, 632, Yosia akaanza kumjua Mungu akiwa na umri wa miaka 16. Nawaeleza kidogo habari za Yosia ili mjue tunaelekea wapi. Haleluya. Vitu vya kimungu vikaanza kuibuka ndani ya Yosia. Akaanza kumtafuta Bwana, akaanza kuwa muombaji, akaanza kupenda maombi, akaanza kupenda vitu vya Mungu, na Mungu akajaza vitu ndani yake. Huyu Yosia kwa sababu kafika mahali sasa anamtafuta Mungu, Mungu aliweka ndani yake kuchukia masanamu. Akamuita mfalme, akamuita kuhani, akamwambia nataka ndani ya hekalu la Mungu sanamu ziondolewe zote. Sanamu zilikuwa zimeshaingia hekaluni. Kwa watu sanamu ziondoke. Ninapiga marufuku ibada ya sanamu katika Israeli. Kakiwa katoto ka miaka mingapi? Miaka 8 ndio kaanza kutawala. Sasa amefikisha miaka 16. Yaani ameshatawala miaka 8 mingine, ana miaka 16 umri wake. Anasema sitaki masanamu katika Israeli. Kila yeyote anayejua anaabudu sanamu, tunaleta mageuzi, tunaleta mabadiliko. Lazima Mungu mkuu ajulikane sasa. Mungu wa Israeli aanze kuabudiwa. Haleluya! Hilo likawa jambo la kwanza, likawashangaza watu, aka katoto vipi? Kakaendelea kakasema, sasa maadamu tumeshaondoa masanamu, nataka niikarabati nyumba ya Bwana, hekalu lililokuwepo pale Yerusalemu. Nataka niisafishe, nitengeneze hekalu lilikuwa limeshachakaa, watu hawasali tena, watu hawamjui Mungu aliyewatoa Misri tena, watu wanakwenda na mambo yao. Yosia akasema nataka tulisafishe hekalu, hekalu likae katika mazingira mazuri. Walipokuwa wanafanya usafi, wakaokota gombo mle ndani limechakaa. Gombo ni scroll, ilikuwa kama mkeka fulani inakunjwa, lakini kumbe ni kitabu. Lile ligombo lilikuwa ni gombo la Torati. Ndani kuna kitabu cha Mwanzo, kuna kitabu cha Kutoka, kuna kitabu cha mambo ya Walawi, kuna kitabu cha Hesabu, kuna Kumbukumbu la Torati. Vitabu vingapi vimekunjwa, vimo ndani ya gombo. Wakaokota wakampelekea kuhani aliyekuwepo wakati huo. Kuhani aliyekuwa ni kuhani wakati huo aliitwa Hilkia. Hilkia alikuwa ndiye baba yake mzazi wa nabii Yeremia. Yeremia akiwa bado kijana akapelekewa Hilkia. Hilkia aliposoma, wow, Torati ya Musa. Haleluya. Hilkia akaona ni Torati ya Musa, akasema siwezi kuiweka Torati ya Musa, nampelekea mfalme. Mfalme nani sasa? Yosia. Yosia kaita watu, nisomeni Torati. Hilkia kama kuhani akaisoma Torati. Wakafika mahali wakagundua kuna kitu kinaitwa Pasaka. Pasaka iliwahi kusherekewa na ndio iliwafanya babu zetu watoke Misri. Akasema, la, Pasaka. Sasa hapo wamekuja kusafisha hekalu. Tayari Yosia ana umri wa miaka 26. Miaka 26. Ndio wanagundua hilo gombo, wanamsomea. Akasema sasa haiwezekani. Hapo ni mwaka wa 622. Mwaka wa 622 ndipo Yosia katangaza tena tarehe 14 mwezi wa kwanza tunaingia kwenye Pasaka. Pasaka lazima tuifufue.
Lazima tukumbuke Pasaka, maana damu ilimwagika, babu zetu wakatolewa Misri utumwani. Kwa hiyo Yosia akaifufua nini? Pasaka. Kwa hiyo Pasaka ya kwanza ilifanyika mwaka gani mnakumbuka? 1445 kabla. Ilifanyikia wapi? Misri utumwani. Pasaka ya pili inakuja kufanyika mwaka wa 622 kabla ya Kristo. Inafanyikia wapi? Yuda, katika mji wa Yerusalemu. Miaka 823 imepita bila Pasaka. Miaka 823 imepita bila Pasaka. Kainuliwa mtumishi wa Bwana Yosia ili aweze kuinua tena roho ya kushika Pasaka ambayo baba zao waliiacha wakaanza kuabudu miungu. Kama unanifuata vizuri sema amen. Kama unanifuata vizuri sema amen. Okay, sitataka nisome kila kitu, lakini ukitaka kusoma habari za Yosia, soma Wafalme wa Pili sura ya 22 na sura ya 23 na sura ya 30. Wafalme wa Pili sura ya 22 yote, sura ya 23 yote na sura ya 30. Utakuta habari za Yosia na namna ambavyo walipata hilo gombo, na namna ambavyo aliamua kuondoa mabaali, na namna ambavyo alilisafisha hekalu, na namna ambavyo ibada ya Pasaka ilianza tena. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Wakati huo Yosia akiwa ni mfalme, aliyekuwa kuhani ndio huyo aliyeitwa Hilkia. Hilkia alikuwa ni baba yake na Yeremia. Na mnajua Yeremia alikuwa ni nabii mkubwa sana. Sizungumzii habari zake. Mungu mpaka alimwambia wewe hutakiwi kuoa wala hutakiwi kuwa na watoto. Unaishi hivi hivi. Hamna kuoa wala kuwa na watoto. Kazi yako ni unabii. Na Yeremia amekufa, hajazaa katoto wala hajaoa. Baba yake na huyo Yeremia sasa alikuwa ni kuhani. Kuhani akaja kamzaa nabii. Kuhani Hilkia huyu ndiye ambaye akasimamia Pasaka ya ngapi sasa? Ya pili, ambapo Pasaka ya kwanza imefanyika miaka 823 iliyopita. Jamani, si mnaona ni miujiza? Si mnaona ni miujiza? Na mimi nachotaka niseme hapa ni nini? Kusudi la Mungu hata likikawia lazima litimie. Na nisikia anachokisema, Mungu alikusudia Pasaka ishikwe na watu wake katika vizazi vyote vya Waisraeli, wasiache kushika Pasaka. Kila ambaye anajua anamcha Mungu lazima aishike Pasaka, maana katika Pasaka kuna ukombozi, maana katika Pasaka kuna wokovu, maana katika Pasaka kuna kuwekwa huru, maana katika Pasaka kuna kufunguliwa, maana katika Pasaka kuna amani, katika Pasaka kuna kutoka utumwani. Piga kelele, sema amina, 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 amina. Pamoja na miaka yote kupita, bado kusudi la Bwana likasimama. Mwaka wa 622 kabla ya Kristo, Pasaka ya pili iliyoamriwa na mfalme Yosia na ikasimamiwa na kuhani mkuu nimesema Hilkia, eh? Hilkia. Pasaka ya pili ikasimama ikafanyika tena. Nisikilize vizuri. Tangu ilipofanyika Pasaka ya pili mwaka ule wa 622 kabla ya Kristo, kila mwaka Pasaka inafanyika mpaka leo. Sasa ukitaka kujua Pasaka ina umri gani, Chukua 600, hii ni 2023, jumlisha 622, ndio utajua jumla kwamba Pasaka ina miaka mingapi inasherekewa kila mwaka. 2023 jumlisha 622. Ukijumlisha utapata hesabu. Kila mwaka watu wanakumbuka Pasaka. Kila mwaka watu wanakumbuka Pasaka mpaka kufikia leo. Jina la Bwana libarikiwe. Nisikilize vizuri na kupeleka pole pole. Kuna watu wengi hawajui kwamba hata Yesu alizaliwa katika Agano la Kale. Mnajua Yesu alizaliwa katika Agano la Kale. Alizaliwa katika Agano la Kale, kaishi katika Agano la Kale, kafanya huduma katika Agano la Kale mpaka mwaka wa 30 ndipo Agano la Kale lilipokwisha. Mwaka wa 30 BK baada ya Kristo. Kwa maana nyingine, kama Yesu alizaliwa wakati wa Agano la Kale, maana yake na yeye kama Myahudi, na Yosia alikuwa ni Myahudi, mfalme wa Yuda, na Yesu kama Myahudi, ndugu yake Yosia, lazima aishike Pasaka. Kwa hiyo Yesu alipozaliwa tangu bado mtoto mdogo, Mariamu na Yusufu walizoea kumpeleka Yerusalemu. Na tangu Yosia alivyoagiza Pasaka ishikwe tarehe 14 mwezi ule wa kwanza mwaka wa 622, na Pasaka ilikuwa inasherekewa kwa muda wa siku 7, 14 mpaka tarehe 21, ilikuwa inalazimika watu wakutane Yerusalemu. Walikuwa wanatoka miji yote ya Israeli, Israeli yote wanakutana Yerusalemu. Na Yesu akiwa bado mdogo alikuwa anachukuliwa na wazazi wake wanakwenda Yerusalemu. Sio kuangalia magorofa, hapana, kwa ajili ya kuisherehekea Pasaka. Nasema kwa ajili ya kuisherehekea Pasaka. Hebu niambie, sikukuu ambayo Yesu mwenyewe aliheshimu tangu akiwa mtoto, wewe una haki ya kuidharau? Tuangalie maandiko machache yatatusaidia. Luka sura ya 2 mstari wa 41 mpaka wa 50, nisomee alafu nirudi katika Agano la Kale. Luka sura ya 2 41 mpaka 50. Hakuna ambaye yuko sharp. Chukua microphone, chukua microphone.
Biblia inasema Luka sura ya 2 mstari wa 41 mpaka 50 inasema, basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka, kila mwaka
Ndio. Kila muda gani jamani? Kila mwaka. Yaani kwa maana nyingine PCCT yote Tanzania nzima wangetakiwa wawepo hapa kila mwaka kwa sheria.
wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Ndio.
Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu
Kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Sikukuu gani?
Pasaka.
Pasaka. Ehe.
Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari, nao wakazani ya kuwa yumo katika msafara.
Ndio.
Wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu, akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Na
Ehe, endelea, malizia.
Na hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Amen.
Amen. Watumishi wa Mungu sema amen. Watumishi wa Mungu sema amen. Kumbe Yesu kaanza kuijali Pasaka tangu akiwa mtoto, anapelekwa na wazazi. Na hii Biblia inasema ilikuwa ni desturi ya kila mwaka. Desturi ya kila mwaka iliyoanza mwaka gani? Iliyoanza mwaka wa 622 kabla ya Kristo. Kabla sijaendelea katika Agano Jipya, nirudi Agano la Kale ili tuione Pasaka. Na leo nataka niingie kipengele cha pili. Kipengele cha pili ni hiki kinachosema mambo ya kuzingatia wakati wa Pasaka. Mnakumbuka nilisema tutajifunza vipengele vitatu. Mambo ya kuzingatia wakati wa nini? Wa Pasaka. Baada ya mfalme Yosia kuwa ameamuru Pasaka izingatiwe, na Hilkia kama kuhani akaisimamia baada ya kusoma Torati ya Musa iliyokutwa hekaluni, Pasaka iliendelewa kuzingatiwa kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Kipindi hicho cha Agano la Kale ilifikia wakati wa Ezra. Ezra wametoka utumwani na wao wanatakiwa waendelee kushika Pasaka. Fungua sasa kitabu cha Ezra sura ya 6. Twende Ezra sura ya 6. Tunataka tuone wenzetu wa Agano la Kale namna walivyoheshimu Pasaka na mambo ambayo na sisi kama Wakristo, mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia katika kipindi chetu cha Agano Jipya. Kama naeleweka vizuri? Wenzetu wa Israeli namna walivyoizingatia na kuiheshimu na kuijali Pasaka, ndivyo ambavyo na sisi tunatakiwa tuzingatie na kujali Pasaka ya kipindi cha Agano Jipya. Ezra sura ya 6 mstari wa 19 hadi 22. Ezra sura ya 6 mstari wa 19 hadi 22.
Biblia inasema Ezra 6:19 hadi 22. Kisha wana wa uhamisho wakaifanya Pasaka mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi.
Ndio.
Kwa maana makuhani na Walawi walikuwa wamejitakasa wote pamoja, wote walikuwa hali ya tohara.
Ndio. Ndio.
Wakachinja Pasaka kwa ajili ya wana wote wa uhamisho na kwa ajili ya ndugu zao makuhani na kwa ajili ya nafsi zao. Wana wa Israeli wakaila, wale waliorudi kutoka nchi ya uhamisho wao, na watu wote ambao pamoja nao wamejitenga na uchafu wa taifa za nchi, ili kumtaka Bwana Mungu wa Israeli. Wakaifanya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu kwa furaha kwa muda wa siku 7, kwa kuwa Bwana amewafurahisha na kumgeuza moyo mfalme wa Ashuru awaelekee, ili awatie nguvu mikono yao katika kazi hiyo ya nyumba ya Mungu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli.
Ndio.
Amen.
Amen. Sema wote amen. Sema tena amen. Msomaji wetu katusomea vizuri sana. Lakini kwa kuwa tuko kwenye semina, twende sasa pole pole. Tuangalie maandiko pole pole. Katika maandiko haya tuliyoyasoma, tunatamani kuangalia mambo 7 ambayo tunapaswa kuzingatia tunaposherehekea Pasaka ya Agano Jipya pia. Mambo haya 7 yalikuwepo wakati wa Ezra, na mambo haya 7 tunatakiwa tuyazingatie mpaka leo. Tunayaona katika maandiko haya machache. Ule mstari wa 19 inasema, kisha wana wa uhamisho wakaifanya Pasaka mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi, maana yake tarehe 14 mwezi wa kwanza.
Hii ni katika kalenda ya Waisraeli. Utaniuliza sasa, kama wenzetu walifanya mwezi wa kwanza na kuwaje sisi tufanye mwezi wa 4 au mwezi wa 3? Ni kalenda ya Waisraeli. Kwa maana nyingine, hivi tunavyosherehekea Pasaka kwa Waisraeli ni mwezi wa kwanza. Unanielewa vizuri? Ni mwanzo wa mwaka. Hata wakati wa Israeli wanatoka Misri, ukisoma ile Kutoka sura ya 12, Mungu anawaambia mwezi huu ni mwanzo wa miezi kwenu, ambao kwa lugha ya Kiebrania uliitwa mwezi Nisani. Mwezi Nisani. Hatuna muda tungejifunza na miezi kwa lugha ya Kiebrania. Sema mwanzo huu, mwezi huu ni mwanzo wa miezi kwenu. Kwa maana nyingine, tunaposherehekea Pasaka, maana yake Waisraeli wanaanza mwaka. Jina la Bwana libarikiwe. Na wanaposherehekea, wanasherehekea kwa siku 7. Tangu tarehe 14 wanahesabu siku 7 ndio wanasherehekea Pasaka. Na hizi siku 7 nilizitolea tafsiri, nikasema siku 7 maana yake ni vipindi 7 vya nini? Vya historia ya kanisa. Tangu kanisa lilipozaliwa mwaka wa 30 mpaka leo, mpaka kanisa litakaponyakuliwa, itakuwa ni vipindi 7 vya kanisa. Kwa hiyo haya mambo 7 ambayo tunajifunza yanahusu kanisa moja kwa moja, kwa sababu yalifanyika katika siku 7 ambayo ni kihistoria, ni vipindi 7 vya historia ya kanisa. Kama naeleweka vizuri, sema kwa sauti amen. Nafundisha mambo magumu kidogo, lakini Mungu anipe lugha nyepesi ya kueleweka. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 20 anasema hivi. Tuko sura ya 6, kitabu cha Ezra sura ya 6 mstari wa 20. Anasema nini? Kwa maana makuhani na Walawi walikuwa wamejitakasa wote pamoja. Sasa tuna mambo 7 tunayozingatia tunaposhika Pasaka. Jambo la kwanza, tunaona wote walikuwa wamefanya nini? Wamejitakasa. Wote walikuwa wamejitakasa. Tunapomla Pasaka, lazima kila mmoja wetu ahakikishe yuko kwenye kipindi cha utakaso, yuko kwenye kipindi cha kuhakikisha kwamba ana mahusiano yake mazuri na Mungu wake. Kumbuka, Waisraeli walikuwa na muda mrefu sana, nimekuambia miaka 823 hawajashika Pasaka. Waliingia mahali pa kwanza kuabudu miungu, wakafanya uzinzi na uchafu wa kila namna. Baada ya Pasaka kuingia, ikaingia kipindi cha utakaso. Ezra na watu wake wakasema, tunapomchinja Pasaka ili tumle, lazima tuwe tumejitakasa. Kwa hiyo Pasaka ni kipindi cha utakaso. Kama unanielewa vizuri sema amen. Ongeza sauti, sijaelewa. Kama unanielewa vizuri sema kwa nguvu amen. Kipindi cha Pasaka ni kipindi cha utakaso, maana tunakumbuka damu iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Jambo la pili, mstari ule ule wa 20, wote walikuwa katika hali ya tohara. Andika namna hiyo. Jambo la pili, wote walikuwa katika hali ya tohara. Wote walikuwa katika hali ya tohara. Jambo la kwanza, wote walikuwa wamefanya nini? Wamejitakasa. Na jambo la pili, wote walikuwa katika hali ya tohara. Tohara ni nini? Wanaotahiriwa ni wanaume.
Katika kutahiriwa unaondoa uchafu. Tohara maana yake ni kuondoa uchafu. Uchafu ulioko kwenye mwili, uchafu ulioko kwenye roho. Kila chochote kilichoshikamana na wewe ambacho najua hakistahili kuwepo katika maisha yako. Kipindi cha Pasaka ni kipindi cha tohara. Sieleweka vizuri. Kipindi cha Pasaka ni kipindi cha tohara, kuhakikisha kila chochote ulichobeba ndani ya maisha, kila chochote, mzigo wowote uliobebeshwa na Ibilisi, mwambie Shetani, nimefika mahali sasa na kuachia mizigo yako. Hata Wamisri waliachiwa mizigo yao na Waisraeli, wakaambiwa matofali yenu hayo na majani yenu ya kuchomea matofali hivyo na vitu vyenu hivyo, tunaondoka zetu, tunaenda kwa Mungu Baba. Haleluya! Kipindi cha Pasaka ni kipindi cha tohara. Kipindi cha tohara maana yake ni nini? Kuna mambo uliyoyabebelea, uliyoishi nayo, uliyotembea nayo, pamoja na utumishi, pamoja na wokovu, vimekataa kubanduka. Fika mahali sema sasa, iwe isiwe, na achana na hali hii. Tabia yoyote ambayo hainistahili, ni wakati wa kutahiriwa. Tohara ya rohoni. Paulo anasema tohara yetu ni ya moyoni. Namna yoyote ambayo tulikuwa tunaenenda kinyume na mapenzi ya Bwana, vitu tulivyobebelea katika maisha yetu, Mungu atutengeneze Pasaka hii kwa jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Mpe mkono uliyekaa naye, nikutume neno. Mwambie hakikisha umetakaswa na uko katika hali ya tohara. Amen. Mambo mangapi haya? Mawili. Jambo la kwanza, wote walikuwa wametakaswa. Jambo la pili, wote walikuwa katika hali ya tohara. Hii ndio Pasaka. Pasaka hatusherekeagi kwa kunywa pombe, kwa kwenda kwenye miziki. Pasaka tusherekei kwa kuvaa nguo mpya, eti nipike wali na mimi nionekane nimefurahi. Hivyo vikiwepo sawa, kuvaa na kula sio mbaya, lakini cha msingi sana ni maisha ya utakaso. Cha msingi sana ni kufanya tohara. Ule uchafu wote tunautupa mbali, tunakuwa viumbe vipya. Kama unanitia moyo sema amina, amina, amina. Jambo la tatu, ule ule mstari wa 20 anasema wakachinja Pasaka kwa ajili ya wana wote wa uhamisho. Wakachinja Pasaka. Andika hivi, Pasaka alichinjwa kwa ajili ya wote. Wakachinja Pasaka kwa ajili ya wana wote wa uhamisho. Wana wote wa uhamisho. Pasaka ni kwa ajili ya wote. Amechinjwa. Tumesema nini? Pasaka alichinjwa kwa ajili ya wangapi? Ya wote. Kanisa, Bwana sifiwe. Naomba mnisikilize vizuri. Kuna makosa ambayo tunayafanya sana, na Mungu atusaidie kanisa. Tunakoelekea sio kuzuri. Sisi watu wazima tuliookoka, utatukuta tuko kwenye ibada, tunaimba, tunaomba, tunatoa sadaka, tunafanya mambo mazuri, lakini tunasahau watoto wetu. Mnanielewa? Tunasahau wanani? Tena unamwambia we usicheze mbali, ulinde nyumba, mimi naenda zangu kanisani. Tunatengeneza kizazi kibaya. Waisraeli walipopelekwa uhamishoni kule Babeli, kuna watoto waliozaliwa na tabia za Kibabeli.
Sasa wamerudi Yerusalemu kwao, lazima wahakikishe wanamjua Mungu wao, ili mawazo na tabia na desturi na mwenendo wa Kibabeli watoke watoto wao. Tuna kazi kama wazazi tuliookoka kuhakikisha kwamba vizazi vyetu tunang'oa tabia za Kibabeli, tunang'oa tabia za Kikaldayo, zinaondoka ndani yao. Ni pale ambapo tunahakikisha tunaisherekea Pasaka pamoja na watoto wetu, tunaishika Pasaka pamoja na watoto wetu. Tunapolia mbele za Bwana, watoto wetu watuone namna gani tunavyoiheshimu Pasaka yetu. Pasaka alichinjwa kwa ajili ya wote, sio kwa ajili ya wazee peke yao, ni pamoja na watoto wao, pamoja na wajukuu zao, pamoja na vizazi vyao. Hakuna anayetakiwa kubaki nyumbani. Wote twende tukamle Pasaka, wote twendeni tukamle Pasaka. Pasaka wetu anachinjwa, lazima tumle. Hakuna anayetakiwa kubaki, wote ni kumla Pasaka. Watoto wetu wanaharibiwa leo na teknolojia, si ndio? Teknolojia ni nzuri ikitumika vizuri, lakini ni mbaya sana ikitumika vibaya. Watoto unawaacha nyumbani wanachati tu. Nakakuta katoto kana miaka 10 kanalia na smartphone. Ulaya na Marekani ndio wameharibikiwa kabisa. Yaani bado katoto kanaanza chekechea, kanaanza kufundishwa kutumia kompyuta. Nakuta kana kompyuta yake, kana iPad, kanajua kutumia simu vizuri. Bado katoto kadogo. Na humo ndani kanaona vitu vingi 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 vya uharibifu. Na imefika mahali watoto walio wengi Ulaya na Marekani hawataki kwenda kanisani. Siku za sikukuu wao wanataka waende beach wakaogelee. Makanisa mengine Ulaya na Marekani yamejaa wazee. Angalia kwenye YouTube, kwaya za Ulaya nyingi ni wazee wanaimba. Nimefika Marekani, niliwahi kuwaambieni hapa. Makanisa mengine, nimefika jimbo la Missouri, wananionyesha, angalia haya yote ni makanisa, yalikuwa makanisa yote. Leo hii hakuna mtu hata huyu. Wale wazee wamekufa. Kwa hiyo ibada haziendelei na hakuna atakayepauza, labda serikali iamue kupauza. Je, mngependa na sisi tufikie huko jamani? Naomba unijibu kwa sauti, ungependa tufikie huko? Sasa ili tusalimishe vizazi vyetu tufanye nini? Tunapokwenda kanisani, tunapokwenda kumla Pasaka wetu, tusiwaache watoto wetu. Musa alimwambia Farao, tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na kondoo wetu, tutakwenda na kila kitu chetu, maana tunatakiwa tumtolee Bwana sadaka. Hakikisha katika Pasaka hii somba watoto wako, hata kama wanakuja kufanya fujo, acha wafanye fujo, lakini neno moja mawili watadaka. Kama bado unanipenda, si useme amen. Kwa hiyo Pasaka amechinjwa kwa ajili ya wote. Nasema tena, Pasaka amechinjwa kwa ajili ya wote. Wote tuna haki ya kumla Pasaka. Nisaidie, mpe mkono uliyekaa naye, mwambie wiki hii ni wiki ya kumla Pasaka. Mwambie Pasaka wetu anachinjwa kwa ajili yetu wote. Sema amen. Twende mstari wa 21. Yako mambo mengi sana katika maandiko ya Biblia. Biblia ina maandiko mengi sana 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 yanayozungumzia habari ya Pasaka. Mstari wa 21, Biblia inasema wana wa Israeli wakaila wote waliorudi kutoka nchi ya uhamisho wao. Nirudie tena, wana wa Israeli wakafanya nini? Hapo inamaanisha walikula nini? Kwa hiyo naandika hivi, wote Waliojitenga na uchafu walikula Pasaka. Kumbuka, wameshajitakasa, wameshafanya tohara, Pasaka amechinjwa, sasa wote wanakula Pasaka. Kwa hiyo unaweza kuandika wote waliojitenga na uchafu walikula Pasaka. Jamani, ninapozungumza Pasaka namna hii, akili yako inakurudisha katika Agano Jipya kwamba Pasaka wetu ni nani sasa? Si useme kwa sauti, Pasaka wetu ni nani? Agano la Kale walichinja mwana kondoo, lakini katika Agano Jipya Yesu ndiye Pasaka. Wakorinto wa kwanza 5 mstari wa 7 inasema hivyo, ya kwamba Pasaka wetu amekwisha kutolewa, naye ni Yesu Kristo. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29, Yohana anasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Ni kondoo wa Pasaka. Tumle Pasaka wetu. Tunapomla Yesu, maana yake tunapata vitamini ya Yesu ndani ya maisha yetu ya kiroho. Tunapomla Yesu, maana yake tunapata uzima wa Yesu ndani ya maisha yetu ya kiroho. Wiki hii iwe ni wiki ya kumla Yesu, iwe ni wiki ya kumla Pasaka wetu wa Agano Jipya. Haleluya! Iwe ni wiki ya kumla Pasaka wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ayayayayayayayayay. Ndio maana Yosia aliposikia habari ya Pasaka alichangamka. Na mimi nasikia kama nasikia bubujiko fulani ninapomuona Pasaka wetu wa Agano Jipya, Yesu Kristo anatakiwa kuliwa ili tuwe na uzima wake ndani yetu. Mstari wa 22 anasema nini? Mstari wa 22 anasema wakaifanya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu tulizungumzia kipindi kilichopita, eh? Tukasema maana yake ni nini? Ni sikukuu gani? Sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu ni sikukuu gani? Sikukuu ya Pasaka. Tulizungumza sana habari ya chachu. Tukasema lazima tuiondoe chachu. Tukasoma Luka 12 mstari wa kwanza, chachu ya Mafarisayo. Tukasoma Wakorinto wa kwanza 5 mstari wa 7, tukaona chachu ya uovu. Tukasema lazima viondoke. Pasaka iliitwa ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Maana yake kipindi cha Pasaka ni kipindi cha kuondoa chachu yote. Sasa andika namna hii. Andika, wote walifurahia sikukuu ya Pasaka. Hiyo ni namba 5. Wote walifurahia sikukuu ya Pasaka. Ni mstari ule wa 22 anasema wakaifanya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu kwa furaha. Ndivyo Biblia inasema. Wakaifanya sikukuu ya mikate iliyotiwa chachu kwa nini? Kwa furaha, kwa muda wa siku 7. Nilishazungumzia siku 7. Kwa kuwa Bwana amewafurahisha. Haleluya. Nasema tena haleluya. Siyaelewa, nasema tena haleluya. Hebu sema tena, kwa kuwa Bwana amewafurahisha. Nataka niseme sikukuu ya Pasaka, Bwana akufurahishe kwa jina la Yesu. Kuna mambo yaliyokusonga yakakukatisha tamaa, yakakuvunja moyo. Kuanzia Pasaka hii Bwana akufurahishe. Bwana akuondolee huzuni. Yaliyokatisha tamaa Bwana yaondoe. Tunaye Mungu wa Israeli anayeweza kukufurahisha Pasaka hii. Mahali ambapo hujaona majibu, Bwana tokeze majibu ya maombi yako. Mahali ulipokatishwa tamaa, Bwana kutie moyo kwa jina la Yesu. Ni Pasaka ya kufurahishwa na Bwana. Hii ni Pasaka ya kufurahishwa na Bwana. Tunapoondoa chachu yote, tunapotoa ile uchafu katika maisha yetu, Mungu anatufurahisha.
Na situfurahi katika kipindi cha Pasaka, ni kipindi cha kufurahi kwamba Bwana anatutoa utumwani, kwamba Bwana ametutoa Misri, kwamba Bwana ametuweka huru. Ni kipindi cha kufurahi. Haleluya! Hebu mpe mkono uliyekaa naye, mwambie Pasaka hii Bwana kufurahishe. Yanayofanya nafsi yako iiname, Bwana ainue na akufurahishe. Sema tena amen. Tumesema jambo la tano ni nini? Walifurahia sikukuu ya Pasaka. Tena ningetamani ungeongeza kaneno tena hapo jamani, kwa kuwa Bwana aliwafurahisha. Yaani kangekaa vizuri. Hawajafurahi tu hivi hivi kwamba kwa sababu wana hela mfukoni, kwa sababu pocket money imejaa vizuri. Hapakuwa na mambo ya hela hapa wala kuvaa suti nzuri nzuri. Ilikuwa ni kwa kuwa yuko Bwana aliyeweza kuwafurahisha. Bwana anayeweza kutufurahisha. Si unaweza kufikiria mwenyewe kwamba Mungu amenifanyia nini mpaka najisikia na mimi moyo wangu nafurahi. Kuna watu wanafurahi akisikia timu yake imefunga, eti anasikia Arsenal wamefunga, yaani anafurahi. Yeye yuko Dar es Salaam, Arsenal sijui iko wapi, Uingereza au Manchester? Arsenal inakaaga wapi? Uingereza. Na Manchester si ndio Uingereza huko? Hawamjui, hawajui hata ndugu zake. Yeye yuko Dar es Salaam, Tegeta huku na nini bwana, mbona umechangamka? Timu yangu imefunga. Sisi Bwana ndiye anayetufurahisha. Hatufurahishwi na Arsenal wala Manchester. Hatufurahishwi na Simba wala Yanga wala sijui gereza nini, Gereza Boys sijui. Hatufurahishwi na hiyo, ni Bwana anatufurahisha. Sasa Pasaka hii kwa kweli ukinuna, tutakuuliza mpendwa, hivi Bwana hajakufurahisha tu muda wote huu? Acha Bwana tufurahishe kwa jina la Yesu aliye hai. Alafu tunaendelea mstari ule wa 20, ule mstari wa 22 anasema hivi, kwa kuwa Bwana aliwafurahisha tayari na kumgeuza moyo mfalme wa Ashuru, mfalme wa Ashuru awaelekee, na kugeuza moyo mfalme wa Ashuru awaelekee. Hebu tuseme wote, na kugeuza moyo mfalme wa Ashuru awaelekee. Mnapaona napopasoma? Kama unaandika sasa kipengele cha sita au jambo la sita. Bwana aliugeuza moyo mfalme wa Waashuru uwaelekee wa Israeli. Bwana aliugeuza moyo mfalme wa Ashuru uwaelekee Israeli. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka wa 722 makabila 10 ya Waisraeli walipelekwa utumwani Ashuru, na wakakaa huko chini ya mfalme wa Ashuru. Na mfalme wa Ashuru akawanyanyasa sana. Kiswahili chetu cha Tanzania tunasema aliwanyanyapaa, wakawa watumwa Ashuru. Labda uelewe vizuri. Jamani, tuko kwenye semina. Ninapopanuka kidogo mnielewe. Amen. Kwa sababu ni vizuri tuelewe vizuri. Israeli, tunaposema taifa la Israeli lina jumla ya makabila 10 na ngapi? 12. Makabila mawili ambalo ni kabila la Yuda na kabila la Benjamin ndio wanaitwa Wayahudi. Mnanisikia vizuri? Hao wanaitwa wanani?
Wayahudi. Hawa Wayahudi ambao ni makabila mawili, Yuda na Benjamin, ndio waliopelekwa Babeli utumwani. Lakini kabla wao hawajapelekwa utumwani, kuna makabila 10 yaliyobaki, tofauti na Yuda na Benjamin. Yale makabila 10 mengine yalikuwa yameshapelekwa sehemu inaitwa Ashuru. Yale makabila 10 kwa sababu ni mengi, ndio waliendelea kuitwa Waisraeli. Kwa hiyo kukawa na Waisraeli na kukawa na Wayahudi. Naeleweka vizuri? Unaweza kuja ukauliza, kwani Wayahudi sio Waisraeli? Ni Waisraeli, lakini waliogawanyikana na makabila 10. Haya makabila 10 walipokwenda Ashuru, kipindi wamekaa utumwani, wakarudi sasa kwao. Mfalme wa Ashuru aliwafikishia sehemu ambayo inaitwa Samaria, na ndio wakaanza kuitwa Wasamaria. Kwa hiyo unaposikia Wasamaria, maana yake ni Waisraeli makabila mangapi? Wasamaria ni Waisraeli makabila mangapi? 10. Wayahudi ni makabila mangapi? Jamani, ninaeleweka vizuri? Ukisikia Wasamaria ndio Waisraeli, lakini pia na Wayahudi kuna wakati wanaitwa ni Waisraeli wakitajwa pamoja na wenzao. Jamani, naeleweka vizuri? Sasa mfalme wa Ashuru alikuwa mkorofi, mtu wa ovyo aliyowasumbua. Wakati wa hao Waisraeli wamekuja kwao, akili ikawajia kwamba tufanye sikukuu ya Pasaka, tuchinje Pasaka, tuile Pasaka. Adui yao mfalme wa Ashuru, moyo wake Mungu akaugeuza ukaanza kuwapenda. Haleluya! Yule aliyekuwa adui mbaya wa Waisraeli, yani makabila 10, akaanza kuwapenda. Unajua adui yako akianza kukupenda wakati hujajua, utajua tu anajichekesha chekesha. Akifika kwako naye bwana hujamsemesha, hujafanya nini, anajichekesha chekesha, unajua jamaa anaanza kunyooka huyu. Mfalme wa Ashuru mbele ya Waisraeli anajichekesha chekesha wakati hakuna vichekesho. Manake Bwana ameukamata moyo wake, Bwana ameugeuza moyo wake, chuki yake juu ya Waisraeli ikageuka upendo. Nataka niseme hivi, Bwana ugeuze moyo wa adui zako waanze kukupenda kwa jina la Yesu. Majirani wanaokununia, majirani wanaokusagia meno, waanze kujichekesha chekesha, maana hii ndio Pasaka ya kugeuza mioyo. Pasaka hii ni Pasaka ya mioyo ya maadui, wafalme wa Ashuru kugeuzwa kuanza kutupenda. Matajiri wetu wakorofi waanze kutupenda. Majirani wakorofi waanze kutupenda. Wapangaji wenzetu tusioelewana waanze kutupenda. Ndugu na jamaa tusioelewana tuanze kupendana. Ni Pasaka ya Bwana. Nasema ni Pasaka ya Bwana. Unasemaje Farao baada ya damu kupakwa kwenye miimo ya milango? Aliwanunia tena Waisraeli. Ye mwenyewe ndiye alimuita Musa, Musa hebu njoo. Sijui kama alimpiga na shikamo, maana najua hapo amenyooka, mtoto wake wa kwanza amekufa, aliyemzaa mtoto wa kwanza wa ng'ombe wake kafa, mtoto wa kwanza, yani watoto wa kwanza wote wa kwake wa kuzaa na wa mnyama wote wamekufa. Sasa aliyesababisha anakuja mbele yako, utamnyenyekea kiasi gani? Kiburi chote cha Farao. Musa anasimama mbele ya Farao anasema, unaniitia nini sasa? Sema, mzee, na wapeni ruhusa, ondokeni baba, ondokeni. Huyu Mungu wenu ni hatari, ondokeni. Nasema iwe hivyo kwa adui zako kwa jina la Yesu. Popote ambapo adui zako wamejaribu kuinuka mbele yako, waanguke mbele yako, wasambae mbele yako kwa njia saba katika jina la Yesu.
Bwana akufanyie njia pasipokuwa na njia, akutengenezee mlango pasipokuwa na mlango, akuunganishe na watu ambao mlichukiana. Piga kelele, sema amen. Unajua hata katika Pasaka ya Agano Jipya unaweza kusema nafikiria naongelea Pasaka ya Agano la Kale. Herode na Pilato walikuwa wanachukiana, sio pole pole. Tutakuja kuangalia huko mbele. Walikuwa hawaelewani, maadui, wanasemana vibaya, wote ni viongozi. Pilato ana eneo lake, ana mkoa wake, na Herode ana mkoa wake. Yalisimamia Galilaya na Yesu alikuwa Mgalilaya. Kwa hiyo Yesu alikuwa chini ya utawala wa Herode. Lakini Herode alikuwa ni mchanganyiko, alikuwa ni Muisraeli lakini kibaraka wa Warumi. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo akachukiana sana na Pilato kutokana na kifo cha Yesu. Yesu kwenda msalabani, Pilato na Herode wakawa hivi, wakashikamana, wakaanza kuongea tena, wakapendana, wanatumiana na salamu. Kipindi Yesu anapelekwa Golgotha kwenda kusulubiwa. Nasema Pasaka hii Bwana aigeuze mioyo ya adui zetu kwa jina la Yesu. Bwana aigeuze mioyo ya adui zetu kwa jina la Yesu. Hata kama walitutema mate, wakatudharau. Watumishi wa Mungu, haleluya. Hebu tuseme yale maneno wote, ili awatie nguvu mikono yao katika kazi hiyo ya nyumba ya Mungu, Mungu wa Israeli. Andika hivi, namba 7, Bwana akawatia nguvu. Asante. Andika, Bwana akawatia nguvu kwa ajili ya kazi ya hekaluni. Bwana akawatia nguvu kwa ajili ya kazi ya hekaluni. Tunaposoma nyumba ya Bwana katika Agano la Kale ni hekalu. Lakini tunaposema nyumba ya Bwana katika Agano Jipya ni kanisa. Mnanipata vizuri? Nyumba ya Bwana katika Agano la Kale ni nini? Hekalu. Nyumba ya Bwana katika Agano Jipya ni nini? Sasa Biblia inasema awatie nguvu mikono yao katika kazi hiyo ya nyumba ya Mungu, Mungu wa Israeli. Mungu alimtumia mfalme wa Ashuru ili awafanikishe katika kazi ya Mungu ndani ya nyumba yake, pengine kiuchumi au namna nyingine. Jambo ambalo naligundua hapa, kipindi cha Pasaka ni kipindi ambacho tunatakiwa tupate nguvu pia kwa ajili ya kazi ndani ya nyumba ya Bwana. Kipindi cha Pasaka ni kipindi ambapo tunaelekea sikukuu nyingine kubwa sana. Inaitwa sikukuu gani? Sikukuu ya Pentekoste. Na mimi nashangaa kwa nini hili limekuwa namba 7. Linatuunganisha na kwenda kupata nini? Nguvu. Mahali ambapo tunapata nguvu. Mungu atutie nguvu ili tunapoifanya kazi ya Bwana katika nyumba ya Bwana tuwe na nguvu za kutosha. Sitaki kusoma maandiko mengi, lakini kuna mahali pameandikwa watoto wako tayari kuzaliwa, lakini hakuna nguvu ya kuwazaa. Kuna watu wanapenda kufanya huduma, lakini nguvu ya huduma imeisha. Kuna watu wanapenda wamtumikie Mungu, moyoni anasikia ningetamani kabisa muda mwingi nimtumikie Mungu. Kilichokosekana ni nini? Nguvu. Nguvu ya kufikia pale.
Zile nguvu zinaliwa na nini? Changamoto za maisha. Mara uchumi, mara magonjwa, mara upinzani wa hapa na pale, kuvunjwa moyo. Unajikuta unakosa ile nguvu. Naelewa wenyewe, hata Petro alisema, Bwana, mimi sitakujaga nikukane hata siku hii moja. Yesu akamwambia, wewe usiku huu sio mbali, usiku huu kabla jogoo hajawika utakuwa umeshanikana mara ngapi? Petro anajifikiria, litawezekana? Kwa nini ilifika mahali Petro alimkana Yesu? Alikuwa hajapata nguvu. Kijakazi tu alimtisha. Na huyu naona naye anaongea kama wale wale, huko huko, wala mimi simjui. Jogoo kakaliko, akasema ndio yale yale. Nimeshamkana mara tatu. Sijui wewe umeshamkana Yesu mara ngapi kwa sababu ya changamoto zako. Ni kipindi tunachoelekea kwenye nguvu sasa. Mwambie Bwana, ninapoingia Pasaka hii, anza kunitia nguvu. Nina majukumu ya kufanya ndani ya nyumba yako. Nina kazi ya kufanya kanisani. Nina wajibu wa kufanya kama mtoto wako. Lakini naona changamoto zinakuwa nyingi, vinavyonivunja moyo vingi. Nisaidie nipate nguvu. Mungu akutie nguvu kwa ajili ya kazi yake Pasaka hii. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Inawezekana kuna mambo mengi yamekuvunja moyo, mengi yamekukatisha tamaa. Unajaribu kwa jitihada zako, naona hausogei. Bwana kutie nguvu. Iwe ni Pasaka ya kuvuka, Pasaka ya kuvuka ng'ambo ya pili, Pasaka ya mapigo yoyote kupita juu, umaskini wote upite juu, sisi tubaki salama, tuvuke salama, kwa sababu tunamla Pasaka wetu. Ni Pasaka ya kumla mwana kondoo aliyechinjwa. Piga kelele, sema amina, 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 amina. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuandae kwa ajili ya kipengele kinachokuja. Nimekuwa nikiongelea sana mambo ya Agano la Kale. Tumeona mambo mangapi hapa katika Ezra? Mambo 7 ambayo na sisi tunaweza tukayafuata yakafanyika msaada sana kwetu. Mambo haya 7 tukayaishi. Ukiyaishi haya ndio umemaanisha kwamba unasherehekea Pasaka sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nilikwambia kulikuwa na desturi ya kusherehekea Pasaka kila baada ya muda gani? Kila baada ya mwaka. Tarehe ngapi? Tarehe 14 mwezi wa kwanza. Na walisherehekea kwa siku ngapi? Siku 7. Zile siku 7 maana yake nini? Vipindi 7 vya historia ya kanisa. Mungu asifiwe, nina wanafunzi wazuri. Labda kwa kuwa nyewe wote ni watumishi ndio maana mnanielewa haraka. Maana watumishi wanaelewaga haraka. Jamani, Bwana asifiwe. Na tumeona Pasaka imekuja kuzinduliwa na Mfalme Yosia mwaka gani? 22. Baada ya kuwa imesimama kwa miaka mingapi? 823. Na Yosia amekuja kuzindua akiwa ni mfalme wa Yuda mwenye umri wa miaka 26 wakati huo. Na tangu wakati huo kuhani mkuu akiwa ni Hilkia baba yake na Yeremia. Tangu wakati huo kila mwaka Pasaka ilifanyika, kila mwaka mpaka Yesu anazaliwa, Pasaka ameikuta. Uelewe, Yesu sio mwanzilishi wa sikukuu ya Pasaka, isipokuwa kuja kwa Yesu kufa msalabani kunatuletea sadaka halisi, sadaka original ambayo inatuonyesha ile ya Agano la Kale ilikuwa ni mfano. Original tunaiona katika Agano Jipya, na tutakwenda kujifunza hatua kwa hatua. Leo na kesho tutapata vitu vingi tutavielewa.
Pengine ulikuwa hujawahi kuvisikia. Mungu akupe neema. Na mimi ninajua hapa tunapowafundisha walimu na wainjilisti, Roho Mtakatifu atakupaka mafuta, utapata mafunuo makubwa zaidi. Lakini kila mwaka Pasaka ilisherekewa. Yesu akazaliwa. Tuliona kwamba akiwa na umri wa miaka 12 alipelekwa wapi? Yerusalemu na wazee wake ili kusherekea siku kuu ya Pasaka. Wakakaa huko wiki nzima wanamla Pasaka wao. Baada ya wiki kuisha, Yesu kanogewa, kurudi nyumbani hataki. Pasaka imemnogea Yesu. Wenzake wanarudi nyumbani, yeye kabaki wapi? Hekaluni. Alafu katoto kadogo miaka 12 kanawauliza makuhani maswali na waandishi, misomi iliyobobea kwenye mambo ya Torati, mpaka wanakuna vipara vyao, kana wanauliza na mtoto wa miaka 12 maswali yanawababaisha, wanaangalia naka katoto akanoma, Yaani kana wachanganya akili. Kumbe sio mtoto wa kawaida, kazaliwa na mama mwanadamu, lakini aliyejazwa Roho wa Bwana. Kwa hiyo ni mtoto ameshuka kutoka mbinguni, amekuja kapita kwenye tumbo la Mariamu, amekuja na hekima yote ya kimungu, anawachanganya Mafarisayo na waandishi akiwa ndani ya hekalu siku ya Pasaka. Jina la Bwana libarikiwe. Na maisha yote aliyoyaishi Yesu, miaka yote 32 ambayo Yesu aliishi duniani, miaka yote alisherehekea sikukuu ya Pasaka. Mpaka ukubwani Yesu alikuwa anasherehekea sikukuu ya Pasaka. Hebu fungua Injili kama ilivyoandikwa na Yohana. Injili ambayo wengine wanaita ni Injili ya Yohana, lakini mimi nafikiri wanamzushia. Yohana hana Injili. Ni Injili kama ilivyoandikwa na Yohana, sura ya 2 na mstari wa 13.
Kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya 2 na mstari wa 13.
Ndiyo.
Biblia inasema, na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Kafupi tu. Sasa ukiendelea kusoma, jamani, Bwana sifiwe. Ukiendelea kusoma, au tusome yote jamani, maana yake haya ni vizuri tuyasome tuyaelewe. Maana yake yana maana. Na yana maana. Ukisoma tu kawaida unaweza usielewe. Endelea kusoma mtumishi wa Mungu. Hapa tunaona ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka ya Wayahudi, ilikuwa inakaribia. Yesu alikwenda mpaka wapi?
Yerusalemu.
Na mkumbuke watu wote, Wayahudi wote walitakiwa waende Yerusalemu kwenye sikukuu ya Pasaka. Sikukuu ya Pasaka ilisherekewa Yerusalemu. Endelea kusoma. 14.
14 nasema, akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi.
Ndiyo.
Akafanya kikoto cha kambaa, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao.
Ndiyo. Ndiyo.
Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara.
Ndiyo.
Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila.
Ya. Ndiyo.
Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya?
Sikiliza mstari wa 19.
Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili,
Anajibu nini? Livunjeni hekalu hili,
nami katika siku ya tatu nitalisimamisha.
nami katika siku tatu
Nami katika siku tatu nitalisimamisha.
nitalisimamisha.
Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nao utalisimamisha katika siku tatu?
Miaka 46, siku tatu.
Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake.
Ndiyo.
Basi
Achia tu pale. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya.
Tunaanza kusogea kwenye kipengele cha tatu. Hata sijaangalia nimeanza saa ngapi, nimeshamaliza masaa mangapi. Jamani, Bwana asifiwe. Yesu anakwenda Yerusalemu, sio mtoto tena. Hapo ni mtu mzima, miaka 30 na anapanda Yerusalemu siku ya sikukuu gani? Ya Pasaka. Kitu alichokifanya safari hii kikawa ni tishio. Akalisafisha hekalu. Amekuta watu wanavunja fedha, wanauza kondoo, wanauza njiwa. Akatengeneza kikoto akawacharaza. Maandiko mengine yanasema, unajua Yesu huko nyuma alikuwa ameshajitangaza, anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Si mnakumbuka Yesu alisema hivyo? Sasa wanashangaa, yule aliyejitangaza juzi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo ametengeneza kikoto, ni kama fimbo fulani inatengenezwa na ngozi, alafu anawacharaza. Wakaanza kumuuliza Yesu, wewe si ndio yule ulituambia wewe ni mpole na mnyenyekevu wa moyo? Yesu akasimama akasema, imeandikwa, nyumba ya baba yangu itakuwa ni nyumba ya sala, lakini ninyi mmefanya kuwa nini? Pango la wanyang'anyi. Maana yake hekalu lazima lisafishwe. Kumbuka wakati wa Yosia, baada ya Pasaka kupotea miaka mingi haipo, ili Pasaka ianze ni kipindi hekalu linasafishwa. Mnakumbuka tumepita huko, walisafisha hekalu. Katika kule kusafisha, si ndio wakakuta gombo, yani vitabu vya Musa, ndio wakaikuta Pasaka pale. Sasa kipindi hiki usifikiri miaka yote Yesu ameishi alikuwa hajawahi kuona wanabadilisha fedha au wanauza njiwa. Alikuwa anaona, lakini lile tukio lilikuwa na maana ya rohoni, kwamba imefika mahali uchafu ndani ya hekalu sasa uondoke, maana inakuja Pasaka nyingine ya Agano Jipya. Kumba kumba budoza inakuja kuondoa uchafu wote. Yesu alipokuwa na wacharaza na kuondoa hekaluni, alikuwa anaonyesha kwamba nyumba ya Bwana inakwenda kuwa nyumba ya sala, sio pango la wanyang'anyi tena. Piga kelele, sema amen. Kwa maana nyingine, kanisa la Yesu linatakiwa liwe safi. Kanisa la Yesu halipaswi kuwa nyumba ya wanyang'anyi. Leo hii makanisa mengine yamefanyika kuwa mapango ya wanyang'anyi, si ndio? Mchungaji anajipanga pale, anawapigia mahesabu washirika, ni wachomweje hela. Kimuona bonge bonge kama Mama Jose, anaona 500,000 600 hapa hazimkosi. Anaanza kutabiri, naona kuna baraka kubwa inakuja. Bwana anakwenda kuachilia baraka, naziona zinaelea juu ya kichwa chako. Yaani bado kitu kidogo tu zikudondokee. Achia neema ya 500,000 ili kwamba nikuombee baraka zishuke. Si ndio mbwembwe za miaka ya leo? Hao wa makanisa namna ile Yesu anaita ni mapango ya nini? Ya wanyang'anyi. Wanaombea wagonjwa kwa fedha ni mapango ya wanyang'anyi. Wachungaji ambao wanafanya dhambi bila aibu ni mapango ya unyang'anyi. Wengine wanafungua makanisa kwa heri pesa ya utapeli, mapango ya unyang'anyi. Kuna kanisa moja hapa sitaki kulisema, nasikia litapeliwa yule mama Getruda Rwakatare milioni 100. Si mnalijua? Kumbe na wenyewe mnalijua. Sasa tusiliseme sana. Mtu amempiga mtu hela huko, anakuja kujenga huko, alafu anaitwa pastor kiongozi, mchungaji kiongozi. Ni kweli ni kanisa naloliandaa Yesu hili? Ni kanisa linalowapeleka watu mbinguni hili? Maana kama nimekupiga wewe Luka milioni 100 kuja kujenga kanisa, maana yake nasubiri na watakaoingia humo ndani na wao nifanye nini ili milioni zangu 100 zirudi? Hayo ni mapango ya wanyang'anyi. Yesu alipokuja kusafisha, anamaanisha Pasaka ni kipindi cha kuondoa kondoo na mbuzi na vitu vyote vichafu ndani ya kanisa.
ili kwamba kanisa liwe takatifu, kanisa liwe ni safi, kanisa liwe lisilo na mawaa, kanisa liwe na utayari kwa ajili ya kumuona Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ile ile Yesu akaanza kutabiri habari za kifo chake. Anazungumzia sasa kuhusu Pasaka original inayokuja. Siku ile ile wanamuuliza swali gani? Si tumeliona pale. Wanamuuliza swali gani? Mstari wa 18. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Ni ishara gani? Katika kitabu cha Injili iliyoandikwa na Yohana, ukikuta neno ishara, tafsiri yake ni muujiza. Ni muujiza gani ambao unaufanya ili kutuonyesha kwamba wewe unayafanya haya? Haya ya nini? Haya yapi? Si ndio swala la kujiuliza. Haya ni muujiza gani ambao unataka kuufanya kwamba unayafanya haya? Muujiza gani? Haya yapi? Haya ya kusafisha hekalu, ya kufanya hekalu liwe nyumba ya sala, isiwe pango la wanyang'anyi. Unafanya nini ili kanisa liwe safi? Unafanya nini ili watu wasiwe wakubadili fedha hekaluni na kuuza kondoo na mbuzi na kufanya kanisa liwe pango la wanyang'anyi? Unafanya nini? Yesu anawajibu mstari wa 19, anasema livunjeni hekalu. Vunjeni hekalu, na ninyi mkishalivunja mimi nitalijenga kwa muda wa siku ngapi? Lugha nzito hiyo. Maana yake nini? Maana yake ni uweni. Maana yake huu mwili wangu huu kama hekalu uweni, lakini ndani ya siku tatu nitakuwa hai tena. Uweni huu mwili, vunjeni hekalu. Maana yake huu mwili na waruhusu kwanza ufe. Muujiza nao kwenda kuwaonyesha ni kifo changu mimi, mniue, nitakuwepo kaburini siku tatu, lakini siku ya tatu nitalijenga tena hekalu, yani mwili wangu utafufuka tena. Wao akili yao wakarudi kwenye hekalu lile walilokuwemo, ambalo linaitwa hekalu la Herode. Herode alikuwa amejenga hekalu kwa miaka 40 na ngapi hivi? Na sita. Miaka 46 wako wanalijenga. Ilikuwa hekalu kubwa sana pale Yerusalemu, na ilikuwa linaheshimiwa. Unajua kuna mahekalu makubwa matatu ndani ya Biblia yanayotajwa. Hekalu la kwanza kabisa kujengwa ni hekalu lililojengwa na Sulemani. Hekalu lililojengwa na Sulemani lilikuja kubomolewa na Nebukadreza mwaka wa 588 kabla ya Kristo. Baada ya utumwa wa Israeli waliporudi kwao, yani Wayahudi kutoka Babeli wamerudi kwao chini ya Zerubabeli, wakajenga tena hekalu ambalo liliitwa hekalu la Zerubabeli. Na nipata vizuri? Hekalu la nani? La Zerubabeli. Hekalu hili la Zerubabeli likaja likabomolewa na lenyewe. Likabomolewa, ilikuwa ni mwaka wa 70 na jemedari Tito. Herode naye akajenga hekalu lingine ambalo Yesu alilikuta. Na ndiye anaposema bomoeni hekalu, sasa wao wanajua ni hekalu la nani? La Herode. Kumbe yuko anazungumzia mwili wake. Sasa tutakapoingilia kipindi kingine, tunaanza kuliona hili hekalu sasa la mwili wa Yesu linabomolewa. Alafu tutakuja kuona Yesu analijenga upya hekalu la mwili wake. Yaani tunakwenda kipengele cha tatu, tutaingia mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, ili tuwe tumeipata Pasaka ya Agano Jipya, tuweze kumla Pasaka wetu mwaka huu. Mungu wa mbinguni atubariki wote. Amen.